Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mika Yusufu. Mada kuu ya kempu mwaka 2024, mjue Roho Mtakatifu na kazi zake. Somo la kwanza, Roho Mtakatifu ni Mungu. Mstari wa moyoni, Yohana sura ya 14 mstari wa 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Besa Nyanda. Mstari wa natambulisha somo la pili, Yohana 16 mstari wa 8. Naye atakapokuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa majina naitwa Tatu Mazao, nawakilisha somo la tatu. Somo la tatu, Roho Mtakatifu tuongoza katika kweli yote. Mstari wa moyoni, Warumi 8 mstari wa 14. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa majina naitwa Mariamu Rajabu, natambulisha somo la nne. Roho Mtakatifu hugawa karama mbalimbali. Mstari wa moyoni, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 a. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Kwa majina naitwa Jenifa Kulwa, natambulisha somo la tano, Roho Mtakatifu hutia nguvu. Mstari wa moyoni, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na moyo na upendo na moyo kiasi.
Scholastica Petro, somo maalum, kipengele mahusiano ya mtoto na wazazi au walezi kadiri ya makuzi yao. Mahusiano ya mtoto na wazazi ni ile hali ya mtoto na mzazi kuwa usawa au kuingiliana kimawazo na kifikra. Tumejifunza nyanja kuu tano za kumlea mtoto, nazo ni kiroho, kimwili, kijamii, kiakili pamoja na kisaikolojia. Kiroho, tunatakiwa watoto tuwafundishe neno la Mungu na pia tuwapatie fursa mbalimbali za kuhudhuria ibada. Kimwili, mtoto tunatakiwa tumpatie chakula bora na malezi bora, itamfanya kuimarika kimwili na kuepukana na malezi na maradhi na magonjwa nyemelezi. Kijamii, tunatakiwa watoto tuwafundishe namna ya kuishi na watu, pia kuwapatia fursa mbalimbali za kuungana na wenzao hata kimichezo. Kiakili na kisaikolojia, tunatakiwa watoto tuongee nao kwa kauli nzuri, tusiwatukane, na pia anapokosea mtoto tunatakiwa tumuonye. Wazazi na walezi nawakumbusha ya kuwa mahusiano sahihi na mtoto ndio malezi bora na ndio ulinzi kamili wa mtoto. Na pia wazazi wote ni walinzi wa watoto wote na ni watetezi wa watoto wote. Mzazi ni mlezi na kioo cha jamii inayomzunguka. Pia ana uwezo wa kumtengeneza mtoto akawa raia mwema na kiongozi wa baadaye. Na mtoto wa leo ndio mlezi wako.
Wako wa kesho. Wazazi au walezi, mnakumbushwa ya kuwa tumlee mtoto katika kila hatua ya makuzi yao. Ukimwona ni wa pekee bila kumlinganisha na mwingine. Utofauti wa mtoto ndio upekee wake. Pia tunakumbushwa ya kuwa kila unalomfanyia mtoto katika maisha yake huacha alama ya kudumu katika maisha chanya au hasi. Mstari wa moyoni unatoka Mithali sura ya 22 mstari wa 6 unasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Riziki John natambulisha somo maalum, nyanja ya ulinzi na usalama wa mtoto. Ulinzi ni kumtengenezea usalama, ni kutengeneza usalama kwa watu wazima na watoto ili kuwafanya wastawi na kuwaepusha na madhara ya ukatili. Umuhimu wa kumlinda mtoto. Mtoto ni binadamu kama binadamu wengine na anapaswa apate haki kama anazopata binadamu mwingine. Katika jamii zetu tunatakiwa ni muhimu kumlinda mtoto ili kumwezesha afikie ndoto zake, kumjenga mtoto mwenye afya ya mwili na kiroho, kumwezesha aweze kuwa na uelewa akiwa darasani. Unyanyasaji wa mtoto. Unyanyasaji ni kile kitendo.